Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike kwenye dole gumba, pia usisahau kucomment chini na kushika alama ya kengele. Leo nimekuja na mada nyingine inahusu jinsi ya kufanya labda mtu unamdai akulipe deni lako, au bwana wako ni mbahili hataki kukupa pesa. Kwa hiyo kama hataki kukupa pesa, kuna njia rahisi zaidi ya kutumia ili kuweza yeye akupe pesa zako, akupe pesa, ukimwomba pesa akupatie. Pia hii unaweza kutumia kwa njia nyingine kabisa ya mapenzi, lakini leo nazungumzia katika njia ya kuombea pesa, pia kufanya mtu akupe pesa, pia mtu akulipe deni yako ambao wamdai. Cha kufanya, tafuta karatasi yako nyeupe kama ya kwangu. So wafahamu jina lake huyo mtu, kama unamjua jina lake bwanako, hakikisha unaandika jina lake. Anaitwa labda Cute Flora kama hivi, Cute Flora kama hivi. Ukimaliza hapo, andika kiasi ambacho unamdai au kiasi ambacho wewe unakitaka akupatie. Labda unataka kupatie kiasi hiki ambacho umekiona hapo, au mwingine unaweza kaandika kiasi chochote, kiasi chochote ambako utaandika kama hivi. Kama utakuwa mdai deni, hapa andika kama jinsi unavyomdai na jinsi unavyotaka akupe kilugha nzuri kabisa, kama hivi nilivyoandika mimi. Ukishamaliza hapo, kunja karatasi yako vizuri. Unaona ni jinsi ninavyokunja, na kunja hivi, yani yale maandishi yangu yanabaki yanakuwa ndani, alafu huku nje panakuwa pako plain, panakuwa plain kama hivi. Kunja tena vizuri. Hapo ukishamaliza kukunja, weka kwanza. Tunachotakiwa kufanya kwanza, tafuta maji, weka maji katika kifaa chako ambao utatumia. Chukua hii karatasi, weka katika maji yako. Chukua coin, pesa ambazo uko nazo, pesa zozote unaweza kutumia pesa hizi, lakini sana sana usitumie noti. Tafuta pesa ambayo ni coin kama hizi nyingi nyingi, ambazo kama ni tofauti tofauti za nchi tofauti tofauti unaweza kaeka, lakini hakikisha usiweke noti. Ukimaliza hapo, tafuta rose water. Lakini kama utakosa rose water, itapendeza zaidi ukiwa na ua hili. Kama hujapata ua hili, tafuta ua lolote ambalo linanukia vizuri. Weka kiasi kidogo kabisa. Useme, uongee kabisa. Huko unaweka katika maji yako, unakuwa unaongea, unasema nataka nilipe deni yangu na hawe mwepesi kunipa. Au kama unataka kumwomba bwana wako, unasema nimeweka hii kwa sababu nataka anipe pesa na awe mwepesi, moyo wake uwe mwepesi kunipa pesa mimi mkewe. Ukimaliza hapo tu, chukua haya maji yako. Hakikisha, nilikuwa nataka kusahau. Hakikisha katika kufanya dawa zako, hakikisha hiki chombo ambacho utakuwa unatumia, hakikisha kiwe kina mfuniko hapa kwa juu hapa, kiwe kina mfuniko. Mfano, nakuonyesha. Mfano kama hili kopo, unaona hili kopo? Hili kopo lina mfuniko. Kwa hiyo ukiweka unafunika kama hivi lilivyofunika hili. Kwa hiyo hakikisha na wewe la kwako hili liwe limefunika vizuri. Chukua kaeke jikoni kwako. Ushanifahamu? Ukishakaeka jikoni kwako, subiria kwa muda wa siku 3 peke yake. Kama siku 3 hazijafika, umemwomba pesa hajakupa au unamdai deni hajakulipa, please njoo nitafute dawa nyingine pia. Huyu ataonekana ni mgumu sana. Nitafundisha njia nyingine ya kuweza kufanya akupe pesa au anayekudai akulipe deni lako, kwa sababu nyota za watu zinatofautiana sana. Kwa hiyo unaweza kutumia hii, kumbe nyota yake sio ile ambayo inaweza ikamshika vizuri na kuweza kukulipa au bwanako kukupa pesa. Kwa hiyo hivyo tu. Usisahau kusubscribe hapo chini palipoandikwa subscribe kwenye alama nyekundu, shika alama ya kengele. Ukishamaliza subscribe kuna alama ya kengele. Kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike pia kwenye dole gumba. Usisahau kucomment pia, usisahau kuleta mrejesho. Please usitumie maji ya moto.